Inapiga ndende, narusha mguu hivi. Naona watu wanafanya hivi, wanakuja wanafanya hivi. Sasa fiki kangi watu. Nataka utanielewa nachokisema nini na somo la leo nini. Sema amina. Madhabahu tunazo kanyaga hizi, kuna zingine tunaenda kubeba mauti. Hizi madhabahu hizi wage na nguvu. Kama hauna nguvu takauka. Na kuna madhabahu zilizokausha uchumi wa mtu, na kuna madhabahu zilizoua huduma ya mtu, na kuna madhabahu ambazo zimefanya watu waende mbele. Leo nataka kuizungumzia madhabahu inayowaka moto na majibu yanatokea. Kichwa cha somo sasa, andika kichwa cha somo. Kichwa cha somo kinasema kuibomoa madhabahu ya giza. Kuibomoa madhabahu ya giza na kuijenga madhabahu ya Bwana. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 7 mstari wa 5. Alafu utakuwa unaandaa tena Wafalme wa Kwanza sura ya 18 ule mstari wa 24 mpaka 39. Ile utasoma tu vichache, wengine nitanukuu. Karibu aliyepata. Aliyepata.
Amina. Nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kumbukumbu ya Torati 7 mstari wa 5, nasoma kwa jina la Yesu.
Wa 5. Amen.
Lakini watendeni hivi.
Nisikie vizuri hapo, rudia.
Amina, narudia kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini watendeni hivi, zivunjeni madhabahu zao, zibomosheni nguzo zao, yakateni maashera yao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga.
Ndio. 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 Ehe. Endelea hapo.
Kwa maana wewe hu taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa.
Panatosha. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 24.
Amina. Nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana.
Ndio.
Na Mungu yule ajibuye kwa moto, na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri.
Ndio.
Mstari wa 25. Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndio wengi, mkaliitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Wakamtoa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakaliitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, E Baali, utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au anasafiri au labda amelala, sharti aamshwe.
Yes.
Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na nyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika. Ikawa wakati wa adhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia.
Ehe.
Mstari wa 30.
Malizia hapo.
Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa.